Yako. Sasa hivi ni kipindi cha kumtanguliza sana Jesus Only. Yeye ndiye atakaye kutetea wewe, yeye ndiye atakayetetea watoto wako, yeye ndiye atakayetetea na ndoa yako. Lakini kama utatanguliza mambo yako, hiyo kamba itakutoa roho. Lakini kama utamtanguliza Jesus Only, Yesu ndiye Alfa na Omega, aliye ndani ya nabii mwonaji baba mzee wa Yesu, ukimtanguliza hiyo kamba leo inaharibiwa, hiyo kamba inaharibiwa. Hata kama ilipanga vikao mwaka huu kule nyama, kama inaharibiwa na wewe utaliwa nyama. Kama ilipanga mwaka huu wamule nyama mtoto wako, ukitii sauti ya Yesu, ukifuata yale anayokuambia, uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kutumika kanisani, nasema mtoto wako hataliwa nyama. Kama inaharibiwa, kama inaharibiwa, kama inaharibiwa, kama inaharibiwa, pigia makofi Baba Yesu. Yesu anapotoa neno lake kwa kupitia nabii mwonaji baba mzee wa Yesu, anakutakia amani, anataka uwe na baraka na mafanikio.
Amen.
Anatamani uwe na maisha mazuri.
Amina.
Anatamani uwe na afya.
Amina.
Na ndio maana nakupa tahadhari uwe macho.
Amina.
Anakupenda sana.
Amen.
Mzee wa Yesu ni nabii mwenye upendo juu yetu.
Amen.
Nasema tena, mzee wa Yesu ni nabii mwonaji mwenye upendo, anawapenda waumini wake sana.
Amen.
Ni nabii mwenye upendo, na ndio maana Yesu wake anampa ufunuo na maono. Ni nabii mwenye kujali waumini wake, ni nabii mwenye kujali wale watu waliopewa na Yesu waongoze. Tuwe makini sana, tuwe makini sana. Yesu anapozungumza kwenye kinywa cha nabii, ina maana alishamwonyesha. Anaposema tuwe macho, tuwe macho huko. Jamani, mchawi anapotaka kuleta mauaji anaga masiala, na yeye hatanii. Akisema anakuja kuua ni kuua.
Amina.
Tukitaka jamaa tuwalaze. Wengine wamepimwa watumishi wao, wengine wamepimwa watumishi wao, ili uanze kukata tamaa na kurudia mambo yale ya kwanza mabaya. Angalia utumishi wako sasa hivi, hauna raha ya kutumika, hata kwenye ibada haueleweki. Kuja kwenye ibada unakuja kama toroli linalosukumwa halina pumzi kwenye matairi. Hamu ya ibada imeisha. Jua kabisa unaisha kupima wajanja, hawataki uendelee kutumika kama mwanzo. Watumishi wengi sasa hivi karama zimekufa, vipawa vimeisha, kumbe wachawi walishawapima. Angalia maroho ya kukata tamaa yamekujaa. Ibadani kuja hamu imeisha, umerudia tena matendo yako ya dhambi ya kwanza. Wengine umeanza kuzini, wengine umeanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine mmeenda kwenye makanisa yasiyoeleweka. Mnakuja kwa mzee wa Yesu mmejifanya kama ni watakatifu, kumbe mlisharudia mambo ya zamani, yale matendo mabaya. Sababu kubwa ni kukosa maombi. Maombi watumishi hawana. Kufunga kumeisha. Mikesha tukitangaza watu wa mji. Haleluya. Ulisahau leo unaamshwa. Ni nyakati za hatari. Kila mmoja ajipeleleze mwenyewe.
Yesu wa mkomo. Leo huko kutanguliza sana mambo yako kuliko kutanguliza mambo ya Yesu. Kukiwa na kazi kanisani unafanya ya kwako. Angalia kitu kitakachotokea. Shida zimekujaa, ndoto mbaya zimekujaa, magonjwa yamekujaa, nguvu tena ya kuomba imeisha, umechoka, uko nyang'anyang'a. Lakini leo Yesu ndiye Yehova Alfa na Omega, aliye ndani ya nabii Baba mzee wa Yesu anakutahadharisha uwe macho, amka ulipolala, anza kuchukua hatua, anza kuchukua hatua, anza kuchukua hatua ya kusimama na maombi, anza kuchukua hatua kufuata kwenye mikesha, anza kuchukua hatua kutumika kwa bidii. Hiyo kamba waliokupimia inaharibiwa. Leo ukiambiwa kazi, unamwaza mume wako, ndamwacha na nani? Sasa yule unayemsema ni mume wako, kumbe ni mume wa wote. Anadanganya na kupenda. We, anakupenda yeye zaidi na zaidi ya Yesu wa mkomo. Hata kama usemi amina, hata kama usemi hapana, sizae leo kamba yao waliokupimia inaharibiwa na wewe mbegu zako.